Nawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nazidi kuwashukuru kwa sababu ya kuwa nasi katika ibada za mtandao. Na leo nawakaribisha katika neno la Mungu. Leo nashiriki neno ambalo linanena kuhusu kujihadhari usiwe wa kutahayari au kuaibika mbele za Mungu. Kujihadhari usiwe wa kutahayarika au kuaibika mbele za Mungu. Na nasoma kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Tunamwona mtumishi wa Mungu Paulo akinena maneno haya: kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa udhabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia kanisa la Wafilipi, na tunayatambua ya kwamba yeye alipitia hali nzito kwa sababu ya Injili, alifungwa kwa sababu ya Injili. Lakini yeye kuna maneno ya ajabu anayoyasema kwamba anatazamia na anatumaini ya kwamba hataaibika kamwe. Hataaibika kamwe. Hataki kuaibika hata siku ya mwisho, bali kwa udhabiti wote kama siku zote na sasa hivyo Kristo ataadhimishwa ama atatukuzwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu. Paulo alipenda Kristo atukuke kwa maisha yake au kwa kifo chake. Alitaka tu Kristo atukuzwe, na ndiposa unasikia kwamba hakupenda kuaibika. Na maneno haya ya kuaibika, kuna mtu ambaye anapenda kuaibika. In fact, sisi wote huwa tunajaribu vyovyote kujitenga na aibu. Jua Biblia inasema kwamba siku ya mwisho kuna watu wataaibika. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 2, utasikia maneno haya: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kwa hivyo Biblia inaongea wazi, kuna watu ambao siku ya mwisho, siku hiyo tunaita ya kiyama, watafufuliwa na waaibishwe. Wakati wenye haki wanafufuliwa ili wapate uzima wa milele na baraka zile ambazo wamewekewa na Mungu wao, hawa watafufuliwa wawe wa kuaibishwa na kudharauliwa milele. Na ndiposa unasikia naye mtumishi wa Mungu anasema yeye hangependa aibu, angependa maisha yake au hata kifo chake kimwadhimishe Bwana ili asiwe na sababu ya kuaibika. Na maneno haya aliyanena pia kwa kijana wake wa kiroho. Kisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, utasikia mtumishi wa Mungu akimnenea Timotheo kijana wake wa kiroho, na anamnenea maneno haya: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Anamuhimiza kama muhuduma wa Injili ajitahidi ajionyeshe kuwa amekubaliwa na Mungu, nawe mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari au kuaibika, na atumie neno la Mungu kwa halali, kwa sababu akitumia neno la Bwana kwa halali ama akitii neno la Bwana inavyotakikana, hana sababu ya kuaibika. Na vile vile hata nasi tunapotii Mungu, tunapotii neno la Mungu, tunapokaa jinsi ambavyo Mungu anavyotaka tukae, tunapokuwa waaminifu mbele za Mungu, hatuna sababu ya kuaibika. Kuna jambo moja ambalo ningependa kuliguzia. Wakati wowote tunajiepusha na dhambi katika maisha yetu, sisi tunaweka aibu mbali. Hata kama Yesu angerudi siku ya leo, hatungekuwa na jambo la kuaibika. Kwa hivyo maisha yetu, tunapoishi maisha matakatifu, basi hatuna sababu ya kuaibika. Lakini watu ambao wanaishi maisha ambayo wanafurahisha ama wanashirikisha maisha yao dhambi, basi mambo yale yatasababisha aibu. Kisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 11 hadi 12, Mtumishi wa Mungu Paulo ananena maneno kwa kanisa la Waefeso, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Unaona? Matendo ya giza yanastahili kukemewa. Tusishirikiane na matendo yasiyozaa na matendo ya giza. Haya yanastahili kukemewa. Na ndio nasikia maandiko inasema yanayotendeka kwa watu kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kuna mambo ambayo watu wanafanya sirini, dhambi za siri ambazo wanaona kana kwamba wako peke yao na Mungu haoni, na hizi dhambi ndizo zitakaosababisha wakati wa hukumu wawe na sababu ya kuaibika. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Mtumishi wa Mungu alinena maneno haya: basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu ananenea kanisa hili, msiwe wa kuhukumu. Ngojeeni wakati wa Mungu, wakati ambapo Bwana atarudi. Yeye ndiye atakayemulikisha yaliyositirika kwa giza, mambo ambayo yamefichika, mambo ambayo labda hayangejulikana na mtu awaye yote, yeye atayadhihirisha hata mashauri ya mioyo, mambo ambayo inahusu mioyo ya watu. Na ndiposa maandiko inasema hapo ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Na ndio nasikia mtumishi wa Mungu siku hiyo angependa awe na ujasiri, asiwe wa kuaibika, asiwe na sababu ya kutahayari. Na wote ambao wanamtii Mungu, wote ambao wanakaa jinsi ambavyo Bwana anavyotaka, hawana sababu ya kutahayarika. Ndiposa unaona Warumi 9 mstari wa 33, Biblia inasema, tazama kila amwaminie hata tahayarika. Kila amwaminie Yesu, kila anayemtii Yesu, kila anayemtii Mungu hata tahayarika, hata aibika. Lakini wote ambao hawamwamini Mungu, hawamtii Mungu, wana kila sababu ya kuogopa, kwa sababu siku hiyo ya mwisho matendo yao yatawekwa wazi, mashauri ya mioyo yao itawekwa wazi. Na ukitazama kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, Biblia inasema, na ndani yake, ndani ya huo mji wa Yerusalemu, ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo au mambo ya aibu na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Kwa hivyo siku hiyo wote ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo ni ya machukizo, haya mambo ni mambo ya aibu, hawana nafasi katika kitabu cha uzima. Wao wametengewa moto wa milele, wataaibika, watadharauliwa. Na ndiposa unasikia mtumishi wa Mungu anasema yeye angependa maisha yake au hata kifo chake kimwadhimishe Kristo, kimheshimu Kristo, asiwe na sababu yoyote ya kuaibika. Na ndiposa nakunenea wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ishi maisha ya kwamba hata ukifa leo hauna sababu ya kuaibika. Maisha yako yamtukuze Kristo. Kristo akirudi hata siku ya leo usiwe na sababu ya kuaibika, kwa maana umekuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Nataka tuombe. Wewe ambao umekuwa pale unahitaji, nataka nikuombee na ili Bwana akutane na hitaji lako. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako nalo tuhimiza kuishi maisha ambayo hatuwezi aibika. Naomba hata kwa ajili ya wote ambao wamesikia neno lako Bwana, ukutane na mahitaji yao yote, na ni maombi yangu Bwana, walio wagonjwa uwaponye, uweze kuinua kila mzigo, na Bwana ujidhihirishe mwenye nguvu kwa niaba yao. Wabariki kulingana na imani yao, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe ambaye haujaokoka, ningependa kueleza kwamba Kama ungependa kuwekwa kando na aibu siku ya mwisho, muamini Yesu, hautaaibika. Wote wanaomwamini hawatatahayarika. Kwa hivyo mpokee Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Fuata maneno haya nyuma yangu na uamini Kristo, naye atakuokoa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naja mbele yako. Nisamehe dhambi zangu. Kutoka leo nimemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.